Kwetu sisi huwa tunawasha mishumaa mara mbili kwa mwaka kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunawasha mishumaa mara mbili kwa mwaka mara katika kanisa. Wakati mishumaa yote itaendelea kuwaka kila tunapofanya ibada, lakini siku ya mkesha wa Pasaka tunanunua mshumaa mpya mkubwa, halafu na kila mmoja anakuwa na mshumaa wake. Tunaubariki mshumaa ule mkubwa mmoja, halafu tunasema sala, hasa kanisa la Pwani linaubariki kwa uvumba na kwa maji ya baraka. Na baada ya baraka hiyo tunaingia kanisani tukiimba wimbo huu huu tuliouimba na viitikio vyake. Na aliyebeba mshumaa huwa anakuwa shemasi. Anapofika lango kuu tunaimba nuru ya Kristo, na watu wengine wote huitikia tumshukuru Mungu. Tunapiga goti, tunanyanyuka. Tukinyanyuka, walioko sehemu hiyo ya kwanza ya mlangoni wanawasha mishumaa yao, wakati huo taa zote zikiwa zimezimwa. Tunaenda tena tukiimba wimbo huo huo mpaka katikati ya kanisa, huku tukiendelea kuwashiana hiyo mishumaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukimaliza tunakwenda mpaka mbele madhabahuni, alafu inafuata sifa ya mshumaa wenyewe, na mshumaa ule ule ndio unaowasha na mishumaa ya madhabahuni. Mshumaa ule ukishawasha mishumaa ya madhabahuni na sisi tukawashiwa, tunapata nafasi ya sasa sisi nasi kurudia viapo upya vya ubatizo wakati ule wa Pasaka, kuanza upya maisha ya Kikristo, kuanza upya maisha ya Kikristo. Na mishumaa hiyo sasa haizimwi, na ndiyo maana tunapokuja kwenye sikukuu ya Kristo kuletwa hekaluni, tunawasha mishumaa ya madhabahuni kwanza. Tukishawasha mishumaa ya madhabahuni, tukimaliza tu maandalio pale nje, inaanza kuwasha mishumaa miwili ya madhabahu, halafu hiyo miwili inawasha mishumaa ya juu kwenye kiango, halafu kama yuko askofu ama kasisi, wakati wa injili wimbo unapoimbwa, shemasi anapochukua Biblia kutoka katika madhabahu na kuanza maandamano ya injili, ndipo askofu kama yupo ama shemasi ama kasisi atakwenda atawasha mshumaa madhabahuni, halafu atawawashia wahudumu waliopo, na wahudumu waliopo watawashia waumini waliopo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda tukiwa tumeshika mishumaa hiyo. Kwa hiyo pale huwa hakuna acolytes wanaoshika mishumaa isipokuwa waumini wawili wanakuja na kusimama hapo mbele. Tunapomaliza injili tunazima ile mishumaa. Na mishumaa hiyo sasa tuliyoiwasha ndio ambayo kwa wale ambao hawajaadhimisha birthday huku mbele ndio inaowashwa hiyo. Ukiwasha kale unakokaweka kwenye ugali ama kwenye keki, unawasha huo kwanza, alafu ndio unawashia ile mingine. Kwa wale ambao birthday zao ni kabla ya sikukuu ya kuletwa Kristo hekaluni, wanatumia ile ya Pasaka waliowasha, ndio wanaokuja kuwashia huo wa birthday wanapokata keki, kwenye walio na taratibu hiyo. Sisi wengine wala uwe kuna kuzaliwa kuna kuzaliwa, ili mradi huko duniani unaendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inawezekana usio na taratibu hiyo. Kuna katika umeme nyumbani, tunautumia huo, unauwasha, unaendelea kuwasha na mingine mle ndani mpaka utakapoishi, na mwaka nao utakuwa umesogea pakubwa. Kwa nini tunafanya hivyo? Wimbo 415. E nuru ya faraja giza lipo, uniongoze, usiku unazidi kwetu mbali, uniongoze, siombi kuiona njia mbele sana, hatua moja nionyeshe yatosha. Zamani kweli sikuomba hivi.
Uniongoze, nilijichagulia njia sasa, uniongoze kivuli kilinitawala moyo wangu. Bwana, yaliyopita unisamehe. Miaka mingi umenibariki, usiniache, uniongoze kila siku hata mapambazuko. Rafiki zangu niwaone tena huko, waliotangulia wakufikie. Katika kitabu cha Mithali tunaambiwa mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mtu mzima. Kwa wenzetu Wayahudi hakuna njia ya mkato ya kumlea mtoto isipokuwa kumkuza katika maadili ya imani ya dini. Na ndivyo na sisi Wakristo hivyo hivyo, na ndio maana kanisa la Pwani na Anglican kwa ujumla tunaanza kwa kumbatiza mtoto, sio mtu mzima, tunamlea katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini tunawashiana mishumaa? Mshumaa kama ulivyo mshumaa wa Pasaka ni ishara ya uwepo wa Kristo mwenyewe, nuru. Katika Injili kama alivyoandika Yohana sura ya kwanza aya ya 8 tunasoma hivi: huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Aya ya 9, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuweko ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Tunapowasha mishumaa hii, kwa kuwa Kristo mwenyewe ni nuru, tunatamka Kristo akae ndani yetu, atuongoze, atulee, atufikishe kwenye uzima wa milele. Na ndio maana tumeimba wimbo huo 415, e nuru ya faraja, giza lipo. Sasa wewe ulio nuru, wewe niongoze kwenye hilo giza hilo. Giza lipo. Na giza, ukiwa uko kwenye giza huwa huoni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa uko kwenye giza huwa huoni vizuri. Ili upate kuona unahitaji mwanga, nuru ikung'arize upite. Katika maisha yetu macho yetu yamefumbwa kwa mengi. Anayetufumbua tuone haya yasionekana ni Kristo mwenyewe ambaye ndiye nuru. Yeye huyu ambaye ni nuru, tunasoma katika Injili kama alivyoandika Yohana sura ya 6, sura ya kwanza aya ya 8, aya ya 9, kulikuwako nuru huyu amtiaye nuru kila mtu. Huyu ndiye tunayemuita. Kwa hiyo tunapowasha mshumaa ule tunamuita, ewe Kristo uliye nuru halisi, ingia ndani yetu ukae pamoja nasi. Na ndio maana ukisoma ule wimbo 288 beti mbili za mwisho, tuwatumishi wako Bwana daima tukutumikie. Sisi ni watoto wa mchana, giza lisitushinde. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika Injili kama alivyoandika Mathayo sura ya 5 aya ya 14 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru. Kristo aliyekuwa nuru, tunaambiwa baada ya sadaka ile kutolewa akapelekwa madhabahuni, akishawekwa kuwa madhabahuni akaendelea kukua, akiongezeka kimo na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Akampendeza Mungu na wanadamu. Sasa yeye huyu ambaye ndiye nuru, ambaye alimpendeza Mungu na wanadamu, anasema ninyi sasa ni nuru ya ulimwengu. Kwa tunapokupa mshumaa ule tunakukumbusha wewe sasa ni nuru ya ulimwengu. Kama ambavyo mshumaa huo uliouwasha unatafuna taratibu na ule moto, na moto ule unatoa nuru, ndivyo wewe uliye Mkristo unapaswa sasa taratibu utateketea hatua kwa hatua katika maisha yako, ukiwang'arizia nuru wengine wasiomjua Kristo ili wapate kumjua huyo Kristo.